Moja kati ya habari ya kusisimua kweli kweli na iliyoibua hisia za watu wengi huko mtandaoni na hata wewe binafsi ikatokea tu kukutana nayo huko mtandaoni, hakika utasisimka ama utajikuta unaacha ulichokuwa unakifanya na kumshukuru Mungu kwanza kutokana na hili jambo ambalo limetokea ama limetendeka kwa rapa Professor Jay maarufu kwa jina hilo. Of course ameshare video clip kupitia kwenye Instagram page yake. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli kipindi ambacho alikuwa anaumwa, ameumwa na kuumwa mpaka habari nyingi nyingine walikuwa wanasema kwamba amefariki na mambo mengine kama hayo. Na enzi za uzima wake Professor Jay, nazungumzia kabla hajaanza kuumwa, tunafahamu kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa kabisa kwenye mziki wa hip hop hapa Bongo, of course kiwanda cha Bongo Flava, lakini vile vile alikuwa mbunge wa jimbo lile la Mikumi kipindi kile bado hajaanza kuumwa. Sasa mambo yalikuwa ni mengi, kuna wengine walikuwa wanazusha na kuzusha, mwisho juzi kati tu hapa kwamba Professor Jay amefariki na mambo mengine kama hayo, lakini ameweza kushare video akionyesha ile hali ambayo alikuwa akiipitia kule hospitalini, bana, alivyokuwa anaumwa kwa muda mrefu kweli kweli, na ni moja kati ya jambo ambalo wengi sana walikuwa wakilisubiri kutoka kwake, waone kwamba yani alikuwa anaumwa vipi na mambo mengine kama hayo. Yani unajua kuna baadhi ya watu huwa wanapenda sana hivi vitu, yani kwamba kusikia mtu amepona alafu alitoweka kabisa mtandaoni na bado watu wengi sana walikuwa wanamchangia. Of course mke wake alikuwa anaenda kwenye vyombo vya habari, lakini kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana walijitokeza kumsaidia kwa ajili ya matibabu, kwa sababu ilifikia kipindi sasa mambo yakawa ni mengi kweli kweli, familia yenyewe ikashindwa. Lakini kwa kuwa ni mtu wa watu, na maana naambiwa ishi vizuri sana na watu, kwa sababu ndo hao hao watakao kunyanyua pale utakapokuwa umeanguka. Sasa ukiishi vibaya na watu, jambo likitokea huko basi hakuna namna, ni kwamba na wao tu watakuacha, labda wale ambao hawalipizi baya kwa baya, yani wao wanalipiza jema kwa baya. Lakini wengi sana wabongo wengi wa Tanzania wengi ama watu wengi sana mara nyingi sana yani ukinitende na wewe nikutende, hakunaga mbadala hapo. Sasa Professor Jay ameweza kushare hii video clip ambayo inamuonyesha kipindi kile alivyokuwa hospitali, alivyokuwa anaumwa sana. Kwa kweli ukiitazama hii video unaweza ukahisi kwamba si yeye. Naam, si yeye, aliisha kweli kweli, alipungua kweli kweli, alikuwa hawezi kutembea. Na hii ni moja tu, hatujui nyingine ama hali nyingine ambazo alikuwa anazipitia, lakini kupitia hii bila shaka unaweza kupata picha kwamba alikuwa anaumwa kiasi gani. Lakini Mungu ameweza kumponya leo hii, amekuwa na ushuhuda katika maisha yake kutoka kwenye iko chumba hapo mpaka hivi sasa amerudi kwenye mwili wake wa kawaida. Na juzi kati hapa alitupromise kwamba ataendeleza mapambano, ina maana ameshakuwa vizuri sasa, atarudi kwenye hip hop na mambo mengine kama atarudi kwenye mziki wake, na pengine labda anaweza akagombea tena ubunge, kwa sababu kidogo ilibidi mambo hayo yasimame kutokana na afya yake. Ni video ambayo imesisimua watu wengi sana, imegusa nyoyo za watu wengi sana, na kupitia kwenye Instagram page yake ina like 12,000 na ni moja kati ya video ambayo ina like zaidi kuliko posti zake nyingine zote, huku ikiwa na komenti nyingi kweli kweli, na kuna wengine pia wameweza kuishare hii video clip. Ina like no, ina comment zaidi ya 12,000, lakini ina like ni 99,000. Yes, 99.9. Yani tayari inaweza ikafika hata 100,000 hizo like muda si mrefu kuanzia sasa. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba ni kuna namna watu wameguswa na hili jambo. Yeye ameweza kushare hiyo video alafu akaandika, sifa na utukufu na urudisha kwako Mungu Baba, na kushukuru sana kwa mapito niliyoyapitia na umenivusha salama. Sina la kusema zaidi ya kukushukuru kwa kuwa natambua kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Nitakusifu na kukuabudu siku zote za maisha yangu. Amen. Alafu pale mwisho akatagi foundation yake ambayo ameipa jina la Professor Jay Foundation. Ngoja nirudie hii caption uone namna ambavyo yeye anamshukuru Mungu hata kwa hivi alivyo sasa. Sifa na utukufu na urudisha kwako Mungu Baba, na kushukuru sana kwa mapito niliyoyapitia na umenivusha salama. Sina la kusema zaidi ya kukushukuru kwa kuwa natambua kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Nitakusifu na kukuabudu siku zote za maisha Yangu, amen. Sasa mara baada ya kuweka hiyo video hapo, comment ni nyingi kweli kweli, mastaa mbalimbali ama wasanii mbalimbali wamekuja kuweka comment hapo wakionyesha ile hali ya kumshukuru Mungu pamoja na Profesa Jay, ama ya kulifurahia hata ili jambo, ama tu wote kuushangaa ukuu wa Mungu katika maisha. Unaambiwa yani mtu mmoja tu anaweza kawa ushuhuda kwako. Sasa kwa wale ambao hawamwamini Mungu ama kwa wale ambao yani hawamshirikishi Mungu katika mambo yao, hapo unaweza ukaona kabisa kwamba kuna namna. Mwana FA yeye aliandika God is good, God is good indeed, yani kwamba Mungu ni mkubwa, yani Mungu ni mkubwa kabisa kabisa, hakuna wa kupinga. Mwingine amecomment hapa, huyu ni Edok Mwembe akaandika we thanks God, kwamba tunamshukuru Mungu. Huyu mwingine hapa ni Aunty Ezekiel akaandika da pole bro wangu, Mungu wetu mwema siku zote. Zamaradi akaandika Mungu ni mwema. Lodiva akaandika oh, Mungu ni mwema sana. Kala Jeremiah yeye akaandika Mungu ni mwema muda wote. Mbegu huoza ili kumea. Imasha akaandika haleluya na kupenda sana haleluya, tunga nyimbo za gospel. Lakini mwingine hapa huyu The Real Jongwe aliweka emoji za kushukuru. Raisi akaandika I see God in you, yani kwamba nauona kuwa Mungu ndani yako ama namuona Mungu kwako. Wema Sepetu akaandika this is good, yani huyu ni Mungu, huyu this is God, yani kwamba huyu ni Mungu tu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuyafanya haya. Mwingine akaandika Professor Jay, Mungu ni mwema siku zote kaka, huyu ni Shamsa Ford. Lakini Miriam Odemba akaandika oh my God, glory to God, yani glory to God. Hamisi Gwandala ameandika tu emoji za kushukuru. DJ Omi ameweka emoji za kushukuru pale. Dula Planet ameweka emoji za kushukuru. Seven Moshe aliandika glory to God. MC Grabia ameweka emoji za kushukuru hapa. Daudi Wakonta yeye ameandika Mungu ni mwema kila wakati kaka yangu. Haris Kapiga ameandika amina. Wengi sana. Huyu anasema kupitia wewe ni imani yangu na wengine wapone kupitia ushuhuda huu unaotembea. Unaona, La Diva naye akaweka pale Kasampaida. Wengi sana wameweza kuweka comment zao hapa. Dude yeye aliweka vimoji vya kulia tu, yani ameshindwa, yuko so emotion, akaandika akaweka tu emoji za kulia. Yani wengi sana, kuna wengine huko wameweka emoji za kulia kuonyesha kwamba da. Huyu Martin Kadinda ameweka neno hapa Yeremia 30 mstari wa 17, ikawe very Bwana asemavyo, ama vile Bwana asemavyo. Profesa Jize, Mungu ni mwema kila wakati. Wengi sana wamecomment. Wolpa, naona comment ya AY hapa ameandika Mungu ni mwema siku zote na maombi ndio ngao yetu kila siku ya Mungu. Grace Matata ameweka comment. Umedimpo jamani, Diamond Platnumz naye hakuwa nyuma, ameweza kuweka comment yake hapa kuonyesha ile hali na yeye ya kuguswa na hili jambo. Liliomi, Skywalker, Salamu SK, wengi jamani. Babu Tale ameweza kuweka hapo official PCK, wengi sana wameweza kucomment, Lady Jaydee na wengine wengi. Bila shaka hata nawe pia katika hili unaweza kuungana na Profesa Jay kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Diva Mawasama, naona hapa Enoch Bella, Irene Uwoya, Mbosso, Frida Man, yani wengi sana wameshusha comment hapa. Barnaba, wengi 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 sana. Millard Ayo ameweka hapo comment yake. Billnass, Elizabeth Michael ameandika tunauona utukufu wa Mungu kupitia wewe. Lisa Mgata, wengi sana wameweza kudondosha comment zao. Mimi sijajua unaona kitu gani unapotazama hili jambo, unaona kinini unapotazama hii video clip. Yeye anakuambia utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, lakini kuna wengi sana mali zao ndo wamezitanguliza mbele, pesa ndo wameweka utajiri wa kwanza, lakini yeye utajiri wa kwanza kabisa ni kuwa na Mungu, sababu anaamini bila ya Mungu yeye asingetoboa katika hali aliyokuwa nayo. Lakini utajiri wa pili ni kuwa na afya njema. Utajiri wa tatu ni kuwa na watu. Yes, kuwa na watu ni muhimu kweli kweli katika maisha yako. Hata kama una pesa kiasi gani, kama hauna watu. Na yeye analiamini hilo, utajiri wa tatu ni kuwa na watu, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ndo ambao wamemsaidia kweli kweli katika kumwombea. Kuna watu wametoa mali zao, fedha zao kwa ajili tu ya kuisapoti familia ya Profesa Jay ili kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Na utajiri wa mwisho ndio kaweka kuwa na mali, yani vingine vyote vianze alafu ndio kuwa na mali. Mtazamo wako ni upi kupitia hii aliyoiposti Profesa Jay? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni